Karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Moja kati ya tamthilia pendwa kabisa, moja kati ya tamthilia ambayo inaelimisha lakini pia inatufunza mambo mengi sana. Lakini nikileta kipande hiki cha leo kwa udhamini mzito wa Dontatv pamoja na Swahili Beat, niliwaahidi jana kwamba ataleta kipande kipya kwa siku ya leo, na saa hizi tumeshakamilisha shooting, tutakwenda kuwaletea kipande cha leo ambacho katika episode iliyopita tuliona mambo mengi sana ambayo mwanadada Tina aliweza kuyafanya baada ya kushiriki katika masuala mazima ya kimapenzi na mwanaume mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Dennis, yani Minyanduano, pamoja na mtu mzima au mkali ambaye anaitwa Dennis. Lakini leo tunaendelea na kipande kingine kabisa ambacho tumekwenda kuwaletea kwa siku ya leo. Kikubwa zaidi nikukumbushe kama bado hujawa mwanafamilia wetu wa Swahili Beat pamoja na Dontatv, niweze kukumbusha udondoshe alama ya subscribe hapo chini, lakini pia uweze kudondosha alama ya kushare ili uweze kuwafikia kazi ya watu wengi sana, na pia kucomment kazi hii. Lakini tukiendelea katika kipande cha leo, kipande maalum kabisa. Bwana, tunaona hapa mwanadada Tina anaanza kujiuliza maswali mengi kusema kwamba sijui ameniona, sijui hajaniona. Lakini Kevi kumbe yupo busy kwa sababu Kevi yupo nje tu ya hiyo hoteli ambayo alikutana na mwanakaka au yule jamaa ambaye anaitwa Dennis wakanyandwana. Kwa hiyo sasa hapo mwanadada anajiuliza, anasema nifanyeje? Ya kufanya ikaja akili haraka haraka kwa mwanadada ambaye anaitwa Tina. Akasema cha kufanya ngoja nimfuate. Baada ya kumfuata akagonga kile kioo cha gari. Kevin akashusha kioo. Baada ya kushusha kioo, mwanadada akachukua simu akaanza kama ana rekodi fulani hivi yale mazingira. Kevin anauliza mbona una rekodi, shida nini? Na umetoka wapi? Mwanadada Tina anasema ana rekodi kwa sababu ipo siku utanigeuka kuwa mimi ni muhuni, wewe kumbe ndo muhuni. Kwa nini unakaa maeneo ya hoteli? Unamsubiria nani? Kwa hiyo ndio maana nimekurekodi. Kwa hiyo akamgeuzia kibao Kevin. Kwa hiyo Kevin akasema naomba ufute video hiyo. Mwanadada akasema sifuti kwa sababu unaonekana saizi wewe ni muhuni kwa sababu umebadilika. Kwa hiyo video naitunza. Kevin ikabidi ajieleze aseme kwamba hapana, hii nimekuja kumsubiria rafiki yangu ambaye ametoka Marekani, anaitwa John. Mara ghafla John anafika naye. Kevin ikabidi aseme, hey, rafiki yangu ndo huyo hapa anaitwa John. Alikuwa ni mpenzi wa dadangu ambaye anaitwa Kendi. Kwa hiyo saizi ambaye watu wengine, kwa hiyo sidhani kama kuna ndoa. Ingawa John alisema kwamba hapana bana, mimi bado nampenda Kendi, basi namuoa. Ikabidi pale ataniane kidogo, na pia Kevin akamtambulisha kwa mwanakaka ambaye anaitwa Kendi, akamtambulisha rafiki yake huyu kabisa ambaye anaitwa John, kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu lakini pia ni mke wangu, anaitwa Tina. Kevin akasema nashukuru sana kwa kufahamu. Sasa hapo John akasema kwamba kuna sehemu naenda, naomba mnisindikize. Ikabidi wamsindikize John. Baada ya kumsindikiza John, mara ghafla simu ikaanza kuita ndani ya gari. John ameshasindikizwa, wanaendelea na safari zao. Baada ya simu kuita, mwanadada akapokea, kumbe amepiga ni mamake. Baada ya kupiga mamake, mamake anamwambia mpo wapi? Anasema nipo na mume wangu ambaye anaitwa Kevi. Huyo Tina huyo amepigiwa na mamake. Sasa nipo na mume wangu ambaye anaitwa Kevi, naomba umsalimie. Kevi ikabidi amsalimie mamake. Mamake akamwambia karibu nyumbani mwanangu. Kevi akasema mama, tutakuja siku yoyote ile. Lakini Kevi anamwangalia kwa vibaya mwanadada huyo ambaye anaitwa Tina. Anamwangalia vibaya mke wake kwa uchungu kabisa. Tina akasema mbona unaniangalia sana? Kevi akajibu akasema hapana, na kuangalia kwa sababu siamini kama kweli ulikuwa unanifuatilia au ulikuwa na mishe zako. Ikabidi mwanadada aseme ah, kumbe ndio unachowaza eh? Wewe ndio nitakiwa nikuulize hayo maswali kama hayo. Kwa nini unanipa maswali kama hayo mimi? Ikabidi Kevi ashuke kwenye gari akae siti ya nyuma, hasira tupu. Mwanadada akamwambia twende tuondoke, la sivyo natembea kwa mguu. Ikabidi Kevin akubaliane na mwanadada kuondoka mpaka kufika nyumbani. Aingie ndani akamkuta mamake anakula. Baada ya kusalimiana tu, mamake akamwambia mbona naona kama hauna nuru usoni, hauna haiba nzuri. Kevin akasema nimechoka mama, mimi naenda kulala. Akaenda kulala Kevin. Akaondoka hapo hapo muda huo. Mara ghafla Tina anaingia. Baada ya kuingia Tina, mamake anamwambia mbona Kevin amechukia sana, amekofiana tayari na mume wako. Tina akasema hapana mama, pengine amechoka kwa sababu ya kazi. Akasema haya. Tina akasema mama, mimi naenda kulala, niende kulala na mume wangu. Mamake Kevin akafurahi kusikia hivyo, akasema sawa, naomba basi uende. Ile Kevin amekaa chumbani kwa hasira. Yaani alienda hata kulala kwa sababu mamake alimwambia anaenda kulala. Kevin amekaa chumbani kwa hasira. Amechukia, amefula, yaani amevimba kama kifutu, nyoka wa kifutu. Mwanamke anaingia. Baada ya kuingia mwanamke, Kevin anaangalia nguo, anaona kama nguo bado hazijafuliwa. Akamwambia right, Tina, kwa nini hadi sasa hujafua nguo mke wangu? Nguo hizi ni chafu. Mwanadada akajibu ujinga mtupu kabisa ambao ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya huo ujinga. Akamwambia mfanyakazi mbona yupo? Unaniambia mimi nifue nguo. Kwani mfanyakazi hayupo? Mbona tunamlipa mshahara? Ikabidi sasa Kevin aseme kwamba yani Loveness anifulie nguo hadi boxer zangu, nguo zangu za ndani anifulie Loveness. Akasema ndiyo akufulie kwa sababu tunamlipa mshahara. Mimi mikono yangu inaharibika. Yani mtu umeolewa bado unamjibu mwanamume hivyo.
Kevi akaondoka kwa hasira. Baada ya kuondoka kwa hasira, mara ghafla simu inalia. Ikabidi mwanamke apokee simu, ghafla apokee simu. Baada ya kupokea simu, ni nani ambaye anampigia? Kwa sababu inaonekana mwanamke anaongea huku ana wenge kubwa sana baada ya kumuona Kevi ametoka. Nani ambaye amempigia? Je, amempigia yule mtu ambaye anaitwa Dennis au amempigia nani? Ndio hilo swali ambalo tumebaki nalo katika episode hii hapa. Je, ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayofuata?